Kaka, unajua mimi sijaelewa mpaka muda huu. Msiba umetokea tangia juzi. Mpaka hii leo mimi nafika huku lakini bado sijakuta jirani wala sijakuta nani. Kama vile nyumba haina msiba. Kwa nini ipo hivi? Unaishije au mnaishi vipi hapa mtaani?
Dada, mimi nashindwa hata kuelewa kitu gani, kwa sababu kweli mimi nilikuwa nahudhuria misiba ya wenzangu, nikifika natoa pesa 300,000 lakini hadi milioni. Lakini nashangaa upokeo wangu mimi kwa wao sijui umekuwaje mpaka sasa nashindwa kuelewa. Eh? Lakini mimi nilikuwa sio kufanyiwa mambo kama haya. Msiba umetokea toka juzi, lakini cha kushangaza simuoni hata mtu, namuona huyu swaiba wangu tu hapa.
Okay, dada, shida kubwa iliyokuwepo dadangu kwamba majirani wakiwa na shughuli, misiba, matukio aina mbalimbali, huyu bwana akija, yeye ni kutoa mchango na kuondoka. Umeona? Sasa unakuja kukuta hashughuliki na swala la aina yoyote lingine zaidi ya kutoa mchango na kuondoka. Hata unavyoona hapa amefiwa na mzee leo siku ya tatu, mzee yupo tu, ananiuliza vipi ndugu yangu, anasema ana ndugu anakuja, vizuri ndo nakuja, ananiambia kwamba wewe ni dada yake ndo umefika. Lakini sasa tabia aliyokuwa nayo sio mzuri. Tunatakiwa tufanye ushirikiano wa hapa na pale sisi majirani.
Hivi kakaangu, nikuulize swali. Wewe hujasoma wewe? Hujapitia madrasa wewe? Sisi Waislamu tunapewa maelekezo, ndugu yako ni Muislamu mwenzako. Kwa maana kwamba endapo Muislamu atapata kama hivyo atapata msiba, Waislamu wenzio wamsaidie kustiri. Inaweza kawa ndugu wako mbali, ina maana huwezi kustiri, unastiri. Na pia kingine katika dini hiyo hiyo na vitabu hivyo hivyo vinasema, wewe jirani yako ndio ndugu yako wa kwanza ambaye anakukimbilia. Leo majirani hawapo. Ukienda kwa jirani unatoa pesa unaondoka. Sasa leo nenda kachukua zile pesa zilizokuwa kwenye kitabu, ziamrishe zile zikafanye zikamstiri yule mzee. Sikutegemea kama ungefikia wakati huu. Kweli kakangu, unathamini pesa. Wewe ndio ukampelekea mtu pesa. Na usifikiri wote wanaokunywa uji msibani kwamba wana njaa, kwao hawali. Au wanaokula mashuhurini ukadhani kwao hawali. Wanakula kwa kutimiza wajibu, ili mradi wewe leo utavokunywa uji kwa mwenzio na kwako watakukimbilia watakunywa. Unavoosha chombo kwa mwenzio na kwako watakuja tosha chombo. Wewe utavoenda kumstiri baba wa mwenzio kumzika, na wewe leo atakubebea jeneza babako ndio ukamstiri. Leo hii kakaangu umekaa, wewe kazi yako wewe ni hivyo, kazi kazi na kazi na mwisho kakaangu. Haya leo Mwenyezi Mungu ametupa mtihani. Tunamstiri vipi mzee wetu kakaangu? Kweli kabisa.
Hapo amekosea na bila shaka amekiri makosa. Hata mimi unaponiona hapa, mke wake na mke wangu marafiki, na ndio kilichonifanya mimi mpaka nimekimbilia kuja.
Mtihani mkubwa huu.
Lakini ingekuwa hivyo mimi singefika. Lakini sawa, haina shida, tuyaache haya. Mimi ache niende nikawasii majirani wenzangu na kuwaomba radhi, basi tuje tushughulike, tujue tunamsitiri vipi mzee. Sawa ndugu yangu.
Bwana nitakushukuru sana ndugu yangu.